Mizozo ya kijeshi duniani, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Narudia tena neno tazama tafadhali. Ninaposema tazama, si kwamba kila video nitaiambatanisha na habari hii. Video nyingine nazituma kwenye kundi la WhatsApp la wanamizozo. Naweza nikawa siingii mara kwa mara kule sababu ya shughuli nilizonazo au dharura nyingine, lakini angalau video natupia pale inapobidi. Lakini naona wanamizozo wengine wanaendelea pia kuwahabarisha wenzao, si vibaya, ndo lengo la kundi la wanamizozo. Tutaliboresha nikirudi, tutaangalia namna ya kuliboresha, kuondoa mikwaruzano midogo midogo inayotokea, na ichungulia na naiona taratibu. Tuendelee na habari yetu. Hebu jiunge na kundi la wanamizozo la WhatsApp kwa kutumia namba hii hapa. Bwana Mizozo ameitembelea Urusi, akakutana na Vladimir Putin. Putin anasema kwamba Bwana Mizozo, wapelekee wana mizozo habari hii, waambie kwamba Urusi imezidi kuharibu mifumo ya NATO. Urusi imezidi kuharibu mifumo inayotolewa na nchi za Magharibi. Mifumo gani hiyo iliyoharibiwa? Wengi tumesikia makombora ya ATACMS. Unaweza ukasema ATACMS. Makombora yaliyotolewa na Marekani kupelekwa nchini Ukraine, makombora ambayo yamekuwa yakishambulia Urusi hivi karibuni. Makombora hayo yanaambatana na mifumo ya kurusha makombora hayo. Mifumo hiyo inarusha makombora hayo kwenda kuharibu shabaha lengwa. Mifumo hiyo inaitwa M270A1 MLRS. Sasa hiyo mifumo inayorusha makombora ya Kimarekani yanayoitwa ATACMS imeanza kuharibiwa nchini Ukraine. Ni nyumbani kule tunakotoaga habari za kujidai. Wanatuambia kwamba mfumo wa kurusha makombora ya ATACMS umepatikana na kuharibiwa katika jiji la Nikolaev. Wizara ya Ulinzi ya Urusi siku ya Ijumaa, yaani jana hiyo, iliripoti kuharibiwa kwa mfumo wa makombora wa M270A1 MLRS uliotengenezwa na Marekani katika mkoa wa Nikolaev wa Ukraine. Katika taarifa hiyo ilishiriki picha na video za ndege zisizokuwa na rubani za Urusi zikifanya shambulizi hilo. Mfumo huo wa makombora, mpwa wake binamu wa mfumo huo anaitwa HIMARS. Tumeisikia mara nyingi sana, tumepata taarifa za HIMARS mara nyingi mno. Sasa M270A1 MLRS una uwezo wa kurusha makombora ya kiufundi ya ATACMS pamoja na makombora madogo madogo. Ulionekana na ndege zisizokuwa na rubani karibu na kijiji cha Shevchenkovo. Majina yenyewe mpaka ushibe haya. Katika kijiji cha Shevchenkovo. Kijiji hicho kiko kusini mwa jiji la Nikolaev. Inasemekana gari hilo lilikuwa limetayarishwa kurusha makombora, lakini liliamua kurejea eneo lake kwa sababu zisizojulikana.
Gari hilo lilifuatiliwa hadi kwenye hanga ya kiraia kwenye viunga vya kusini mwa Shevchenkovo. Kutokana na picha zilizotolewa, kutokana na video iliyoambatanishwa. Jengo lilipigwa mara moja na kombora la balistiki la Kirusi la Iskander M. Mlipuko mkubwa ulitokea. Mlipuko huo ulisababisha uharibifu mkubwa kwenye hangar na milipuko kadhaa ya pili iliyozingatiwa na drone za uchunguzi. Drone za uchunguzi, yaani ndege zisizokuwa na rubani za kipelelezi. Udhibiti wa lengo ulirekodiwa, uharibifu wa lengo pia na mlipuko wa pili vyote virekodiwa. Wanamgambo wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine walizindua M270A1 MLRS ili kufanya mashambulizi wakiwa na magari ya usaidizi pamoja na magari ya kubeba risasi ambayo yalikuwa yamefichwa kwenye hangar. Hangar ni jengo hilo lililoshambuliwa na kuharibiwa. Yote yaliharibiwa katika shambulizi hilo, jeshi lilisema katika taarifa yake. Jeshi la Urusi limekuwa likiwinda mara kwa mara mali za thamani ya juu za Ukraine, ikiwa ni pamoja na vizindua vya HIMARS Family. Katika mwezi mzima wa Juni, milio ya vitengo kadhaa vya aina hiyo imeripotiwa, yaani mashambulizi mengi sana yameripotiwa, mifumo ikiharibiwa, HIMARS na mfumo wa makombora wa ATACMS nao umeingia kwenye orodha ya mambo yanayoharibiwa huko vitani. Picha za ndege zisizokuwa na rubani zinaendelea kuripoti taarifa hiyo, zinaendelea kutuma data, kutoa taarifa ya mashambulizi yanayofanywa na vikosi vya Urusi dhidi ya silaha hizo za Ukraini zinazotolewa na Marekani, zinazotolewa na Ujerumani, zinazotolewa na Wafaransa na nchi nyinginezo. Imetajwa na jeshi la Ukraini kuwa chombo cha usahihi wa hali ya juu cha kulenga shabaha muhimu cha jeshi la Urusi, kama vile kulenga viwanja vya ndege au sehemu za amri. Mifumo ya aina hii imekuwa ikitumika kwa mashambulio ya kiholela ndani ya eneo la Urusi. Siku ya Jumapili kwa mfano, jeshi la Ukraini lilirusha makombora matano ya ATACMS yaliyojaa vichwa vya vita huko Crimea, kulingana na jeshi la Urusi. Wakati makombora manne yalizuiwa, kombora moja lilifanikiwa kupita na kupasuliwa juu kwa juu na kusababisha hasara kubwa kwa nchi ya Urusi, likiua watu wanne na kujeruhi zaidi ya watu wengine 150 wakiwemo watoto wawili. Mifumo hiyo sasa inaendelea kutolewa mmoja baada ya mwingine. Ni Urusi inaendelea kujiimarisha vitani. Habari za Ukraine nazo tuzitafute, japokuwa hazina wateja wengi, sijui ni kwa nini. Ukraine nayo inapiga piga, lakini inafanya vizuri, japokuwa ina kionda cha moto.